Ili uweze kufanana na mwanaye Yesu. Na kuwa kama Yesu lazima ujazwe na neno la Mungu. Ndio maana mahali fulani akasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yake, katika Kolosai 3:16. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkisemezana kwa nyimbo na kwa tenzi za rohoni, huko mkimwimbia Mungu mioyoni mwenu. Mungu asifiwe. Kwa hiyo maana kwamba kwa namna yote ile kukua na kufanana kama Yesu au kuwa kama Yesu, lazima kujazwa maisha yetu na neno lake. So maandiko yanasema neno la Mungu li hai. Kumbuka Yohana 6:63. Hilo na neno la Mungu ni uzima. Nasema maneno anayowaambia ni uzima. Hello. Nasema roho ndio itiao uzima, mwili haufai kitu. Haya maneno niwaambiayo ni roho tena ni nini? Ni uzima. Ni neno la Yesu pekee ndio linaloleta mabadiliko, ndio linalotuteka na dunia. Lakini sisi hatuna tofauti na watu wengine. Tofauti yetu ni mtazamo wa kile Mungu alichosema na tukikiishi, ndio imani yetu inakuwa. Hatimaye tunamfanania Yesu. Yesu anayofanya na sisi atafanywa kwetu, maana alivyo Yesu ndivyo tulivyo. Bwana asifiwe. Siku zote Mungu anaposema mambo hubadilika. Kumbuka alipokuwa anaumba mbingu na nchi, ukisoma katika Mwanzo utagundua Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Kwa Mungu alichokisema kikawa. Haya unayoona kama miti na vitu vyote vingine ni usemi wa Mungu. Mungu aliposema vitu vikawa, uhai ukatokea. Kwa Mungu akikusemea neno, hata kama ulikata tamaa, Mungu atakuinua tena. Hayo maono ambayo sasa umeshavunjika moyo, utaona yakitokea. Cha maana tafuta neno Mungu aseme kwa ajili yako. Mungu aseme kwa ajili ya kazi yako. Mungu aseme kwa ajili ya elimu yako. Mungu aseme kwa ajili ya nafasi unayoitafuta. Ni neno la Mungu, sio maneno ya watu na kina Kuke. Wale wanaenda kwa ganga kienyeji kutafuta position wataumbuka, kwa sababu wakati umefika. Kuna watu wengi wanasimama na Mungu kwa maombi. Halo. Kwa hiyo Mungu akisema neno, kumbuka kuna uhai. Mungu akisema neno, kuna mabadiliko. Acha Mungu aseme neno juu ya afya yako. Acha Mungu aseme neno juu ya biashara yako. Acha Mungu aseme neno juu ya kanisa lako. Acha Mungu aseme neno juu ya watoto wako. Acha Mungu aseme neno. Kataa eti lichukue neno la Mungu. Naona muda umekimbia, naweza kusimama. Lakini zingatia hiki kwamba Ukristo sio imani ya mruko upofu, bali ni uhusiano wa binafsi kati ya mtu na Mungu uliofunuliwa nyakati na muda kupitia Yesu Kristo ambaye ni neno la Mungu. Amina. Sio mjinga unaruka